Tutupie jicho basi taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kuwa Lesotho imeandika historia mwaka wa 2017 kwa kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutoa leseni ya utumiaji bangi inayotumika kama dawa ya magonjwa mbalimbali. Iliandika historia kwa mara nyingine baada ya kusaini mikataba ya mamilioni ya dola na wawekezaji wa kigeni kukuza kilimo cha bangi inayoleta mapato makubwa na kutengeneza bidhaa kamili kutoka kwenye bangi hiyo barani Afrika. Tuungane na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi.
Juu ya milima ya Lesotho, mashamba ya kijani yanakuwa. Mimea ya bangi si kitu kigeni katika taifa hilo ndogo la kifalme lenye milima. Bangi imetumiwa kwa karne nyingi kwa ajili ya matibabu na burudani, lakini mwaka 2017 Lesotho lilikuwa taifa la kwanza katika bara la Afrika kutoa leseni kwa matumizi ya bangi kama matibabu. Sekta hiyo imekuwa kwa kasi na ilileta mamilioni ya dola kutoka kwa wawekezaji wa kigeni hadi kwenye makampuni kama MG Health ambayo ilijenga kiwanda chenye thamani ya dola milioni 23 kikiwa na wafanyakazi 380.
Definitely, I think this is going to be a
Dhahiri, nadhani itakuwa ni biashara yenye faida. Ni biashara ngumu. Unajua, ina kilimo, ina dawa, lazima upate bidhaa zako. Ni mhadarati ambao lazima uuze nje ya mipaka. Kwa hiyo ni biashara ngumu.
Utafiti wa kitibabu umeanza tu kutazama ufanisi wa bangi inayotumiwa sana, lakini isiyodhuru akili za mwanadamu, na bangi hiyo ya matibabu inajulikana kama cannabidiol au CBD. Bidhaa za CBD kutoka kiwanda cha MG Health, mmoja wa watengenezaji watano wakubwa wa bangi ya matibabu, inadai kutibu magonjwa tofauti kama maumivu ya viungo, kifafa na aina tofauti za maumivu. Waziri wa fedha wa Lesotho anasema kwamba kinachofanya sekta yao ya bangi kujitokeza kutoka simulizi la Kiafrika sio tu kusafirisha malighafi kwenda nchi za magharibi.
We don't want to export.
Hatutaki kusafirisha chupa za mafuta ghafi, tunataka kuuza bidhaa za dawa. Na kwa hivyo tunataka kuona haraka iwezekanavyo kwa kila uwekezaji usindikaji wa bidhaa hii hadi kiwango cha kuwa bidhaa ya dawa.
Bangi hii itailetea Lesotho jambo inalolitamani sana, anasema Majoro.
On the job fronts, we are
Kuhusu tatizo la ajira, sasa tuna matumaini. Tunao karibu vijana 200,000 ambao wanatafuta ajira katika uchumi usiotoa ajira kwa haraka. Kwa hivyo tunahitaji kuwa wabunifu kwa ajili ya fursa ambazo zinaweza kupatikana. Tuna rasilimali hapa ambapo tunahitaji kutumia. Kwa hiyo hii imekuja kama fursa ambayo haikuwa inategemewa.
Kabla ya kuanza kufanya kazi kwenye kiwanda cha MG Health, Mamfothulo alikuwa analima bangi nyumbani kwake kinyume cha sheria.
Medical changed my life.
Medical ilibadili maisha yangu kwa sababu ninapata pesa kulipa karo ya shule ya watoto na kununua vitu vingine vya ajili ya nyumba yangu, na nimekarabati nyumba yangu. Nyumba yangu sasa imekuwa vizuri.
Ni mapema sana kusema utafiti wa kimatibabu utaunga mkono bidhaa za bangi au ikiwa nchi hii ndogo inaweza kujiondoa katika changamoto za sekta hii ya kimataifa inayokuwa. Wakati maswali haya yanazidi kumsumbua, mkurugenzi mtendaji wa MG Health Bothma anasema sasa amejifunza kuchukua fungu lake kutoka kwa bidhaa anayouza ili kupumzika tu na afurahie safari hiyo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.